Tuendeleeni kuombea dua viongozi wetu waliotutangulia, hayati Abedi Amani Karume, lakini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wote waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu wao walishirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanatuachia amani na utulivu ambayo ndiyo tunda kubwa la nchi yetu. Kwa upekee kabisa niendelee kushukuru sana uongozi wa skuli ya Madungu. Binafsi Mwalimu Mkuu, nakushukuru sana kwa moyo wako mmoja kuwakubalia vijana wetu hawa. Ungesema vijana hawa wanakuja na rangi ya kijani, basi katika skuli yangu wasikaribie, lakini ukaamua kwa moyo wako mmoja, kwa kushirikiana na walimu, ukawaruhusu vijana hawa kuelekea shamra shamra za maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tunakushukuru kwa mashirikiano yako. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kundi letu hili la hamasa la Hatupoi kuamua kwa makusudi kuelekea maadhimisho haya ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kuja kufanya usafi kwenye maeneo yetu haya ya skuli. Kama nilivyosema mwanzoni, na mimi nimefarajika sana kuona tunakwenda kuonyesha ile dira, kuona kwamba vijana hamasa hatubakii tu kwenye kuimba, bali tunaendelea na kutoa elimu kwenye nyanja mbalimbali. Lakini pia niendelee kuwashukuru Wizara ya Afya kupitia mganga mkuu, lakini pia mratibu wa elimu ya afya Pemba, na yeye kuwakubalia vijana hawa kuja kushirikiana kwa pamoja kwenye utoaji wa elimu ya afya. Na kama tunavyotambua, Mheshimiwa Rais katika upande huu wa afya ametengeneza mazingira rafiki sana, amewekeza pesa nyingi sana kuona mwananchi wake anapata huduma nzuri za afya bila ya changamoto zozote. Lakini pia sisi sote ni mashahidi, tunapokwenda hospitali vipimo vipo, vipimo vile ni bure, dawa zipo, dawa zile ni bure. Sisi ambao tumo humu, wanafunzi wangu, najua skuli na wanafunzi wengi, lakini nyie ambao leo hii mmepata hii fursa ya kupatiwa elimu ya afya, ichukueni, tuipelekeni kwa wanafunzi wengine, lakini tutakapofika nyumbani tuipeleke kwa jamii yetu. Tuhakikishe kwamba tunatumia maji safi na salama yaliyochemshwa au yaliyotiwa dawa. Lakini pia tuhakikishe kuambia jamii yetu na wanafunzi wengine, tunapotoka chooni basi tuoshe mikono yetu kabla ya kula. Pia tuhakikishe tunaosha mikono kabla ya kula matunda, tuhakikishe tunaosha matunda yetu. Lakini pia maeneo yaliyotuzunguka tuhakikishe maeneo hayo yanakuwa safi. Pia kwenye wilaya yetu tarehe 8 tutaendelea na daftari kwa wale ambao hawajajiandikisha, walioko mitaani. Lakini mwalimu mkuu, kama una wanafunzi ambao wametimia miaka 18, tuhakikishe wanafunzi wale tunawahimiza waende kujiandikisha. Lakini na wale ambao wako nje, wanafunzi wangu mnaowajua wametimia miaka 18, anayo sifa ya kujiandikisha, basi ifikapo tarehe 8 wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye vituo vyao. Shukuru sana Wizara ya Afya, kushukuru sana uongozi wa skuli ya Madungu, kuwashukuru pia vijana wetu wa hamasa wa kundi hili la Hatupoi. Tunashukuru viongozi sote tuliofuatana kwa pamoja, lakini niwaambie vijana wangu wa hamasa, musichoke, Endeleeni kuyatangaza mazuri yanayofanywa na serikali yetu inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi.
Tuendelee kuziunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia yale yote yanayoelekezwa na wataalamu wetu wa afya tuendelee kuyafuatilia, kuyadumisha, kuyatekeleza, lakini na sisi twende tukatoe elimu kwa jamii. Kuna maradhi mbalimbali, mganga mkuu wa wilaya Chake Chake amesema hapa, kuna uharo mkali unatusumbua, lakini sasa hivi mashahidi, kuna taarifa imetoka mikoa ya Kagera kule, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katoa taarifa rasmi kwamba tayari tumeshapata mgonjwa wa homa ya Marburg, na ni ugonjwa wa kuambukiza. Ikiwa mtu yeyote ambaye mnaishi naye mitaani kaonesha dalili zozote zile zinazoshabihiana na homa ya Marburg, basi tafadhalini sana mwelekezeni aende kituo cha afya, mpeni ushauri asitibiwe majumbani. Homa ya Marburg ina dalili nyingi. Homa, unatoka mapele mengi, lakini pia mwili unawasha, unapata maumivu. Ikifikia ile stage ya kuathirika zaidi, unatoka damu sehemu zote za mwili wa mwanadamu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa tumesema na hili tulichomeke kwenye maadhimisho haya kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ili kusudi vijana hawa tunapowaona wako wabivu, wana hamasa, hamasa zao zisiendelee tu kuhamasisha upande mmoja, wahamasishe kote, ikiwemo kuelimisha jamii. Na mimi niliwaomba hawa viongozi wao, ikiwa wana function yoyote wameipanga ambayo inahusiana na afya, basi milango yetu iko wazi, Wizara ya Afya kupitia kitengo changu cha elimu ya afya Pemba, tutaungana nao, tutakwenda popote kutoa elimu ya afya. Chama cha Mapinduzi kina madarasa ya itikadi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilishawaomba watakapokwenda kwenye madarasa ya itikadi watualike na sisi kama Wizara ya Afya, tutapeleka wataalamu wetu twende tukatoe elimu ya afya juu ya kujikinga na maradhi mbalimbali ya kuambukiza na sio ya kuambukiza, kwa sababu kuna maradhi mengine hayaambukizwi lakini yanaendelea kutusumbua katika miili yetu. Na waomba sana tuendelee kuziunga mkono juhudi za serikali ikiwemo kudumisha, kama alivyosema mganga mkuu, usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifu fatanadhafu la yadkhulu janna ila almunadhif. Kumbe usafi ni kinga bora kwa usafi. Usafi huu ni kinga kwa wanadamu kujinusuru na magonjwa.